Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel amesema moja ya sababu zinazosababisha watoto njiti ni stress kwa wajawazito, hivyo amewaomba wanaume wahakikishe wanakuwa karibu na wamama wajawazito ili kuondokana na mambo yanayoweza kuzuilika yanayosababisha watoto njiti. Dr. Mollel amesema hayo leo Juni 16 mwaka 2022 wakati akijibu swali la nyongeza la mbunge wa viti maalum Neema Lugangira aliyetaka kujua serikali ina mpango gani wa kuimarisha huduma za lishe kwa wamama wajawazito ili mtoto azaliwe ndani ya muda unaotakiwa. Taarifa yake Edwin Kamugisha imesomwa nami Matias TZA.
Mheshimiwa Neema Lugangira, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Ni dhahiri kwamba viko visababishi ambavyo vinapelekea mama kujifungua mtoto njiti ikiwemo mahitaji ya kilishe. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba inaimarisha huduma za lishe kwa kina mama wajawazito ili waweze kufikisha full term, yani mtoto azaliwe ndani ya umri anaotakiwa kuzaliwa? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, majibu.
Mheshimiwa Spika, Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameshaelekeza. Kumekuweko na makongamano mengi, kumekuweko na semina nyingi ambazo zinazungumzia swala zima la lishe. Sasa badala ya kufanya makongamano na semina, fedha hizo zitaelekezwa kununua vitamini ambazo zina multiple vitamin na kina mama wajawazito wote wanapewa hizo vitamin. Lakini niendelee kuwaomba wabunge wa kike na wa kiume, mojawapo ya sababu zinazosababisha watoto njiti ni stress. Sisi wote tunapofika mahali kina mama wajawazito wanakuwepo, tuhakikishe mazingira yao ya kufanya kazi, lakini sisi wanaume tuwe karibu nayo ili kuondokana na mambo mengine yanayoweza kuzuilika yanayosababisha uwepo wa watoto njiti.
Mheshimiwa Dr. Charles Kimei, swali la nyongeza.
Shukuru sana Mheshimiwa Spika. Swali langu nilikaa nikafikiri kwamba ultrasound machines pamoja na x-rays ni muhimu sana kwenye swala zima la watoto njiti. Kwa hiyo nilikuwa nataka nimuulize waziri kwamba ni lini watapeleka ultrasound machine na x-ray katika kituo cha Himo, cha afya Himo pale.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, majibu.
Mheshimiwa Spika, labda nimwambie tu Mheshimiwa mbunge kwamba mimi na yeye nikimaliza haya maswali kama kituo chake hakina ultrasound, tukae chini ili tuweze kuelekeza MSD wapeleke mara moja ultrasound kwenye eneo. Lakini swala la x-ray, kuna fedha zile ambazo waziri wetu wa afya amesema zimeokolewa, tumefanikiwa vile vile kupata x-ray 33 za ziada. Kwa hiyo katika hiyo ziada tutaona tunaelekeza maeneo gani baada ya wataalamu kuchakata na kuona vipaumbele.
Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Tuna changamoto kubwa sana katika hospitali ya rufaa ya Kitete iliyoko mkoani Tabora ya chumba ama kitengo maalum kwa ajili ya watoto njiti. Je, serikali ina mpango gani wa kuboresha kitengo hiki ili kuweza kukidhi mahitaji yaliyopo hivi sasa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Moja, katika hospitali ambazo zimetengewa fedha kwa mwaka huu wa fedha bilioni 59.3, mojawapo ni hospitali ya Kitete. Kwa maana hiyo, eneo ambalo Mheshimiwa mbunge unalisema tutaenda kuliangalia kwa makini zaidi. Lakini maeneo ya kutembelea, inawezekana tatizo sio sehemu ya kuweka watoto njiti, lakini ni maamuzi katika kupanga vyumba, lakini inawezekana tunahitaji tu vifaa. Tutaenda kuangalia kwa pamoja Mheshimiwa mbunge, alafu tuone tunafanya nini. Kama ni uhitaji wa vifaa tutaweka vifaa mapema.
Mheshimiwa Bakar Hamad Bakar.